Naitwa Lulu Sanga, nitakuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi, habari kwa kina na habari za kimataifa. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Meli ya abiria Stagic imepinduka na kuzama katika bahari ya Hindi eneo la Chumbe, maili chache kutoka visiwani Zanzibar. Meli hiyo kampuni ya Seagull ilikuwa imetokea jijini Dar es Salaam kuelekea visiwani Zanzibar. Imesemekana kuwa ilikuwa imebeba abiria zaidi ya 200. Kulingana na taarifa za vikosi vya wanamaji, meli hiyo ilianza kupata matatizo baada ya kutokea mawimbi makali. Kwa mujibu wa taarifa za polisi, ingawa hawajathibitisha idadi kamili ya abiria waliomo kwenye meli hiyo, lakini zimethibitisha kwamba meli hiyo imepigwa na dhoruba ya upepo mkali katika eneo la Chumbe pindi ilipokuwa inatoka jijini Dar es Salaam kuelekea visiwani Zanzibar. Itakumbukwa kwamba ni takriban mwaka mmoja sasa tokea ajali ya meli ya MV Spice Islander iliyokuwa imezidisha mizigo kuzama katika pwani ya kisiwa cha Zanzibar ikiwa na watu takriban 800. Mwandishi kutoka Zanzibar anatupa kinagaubaga cha ajali hii kwa njia ya simu, na baadaye tutasikia maoni ya wabunge juu ya ajali hii.
Bado tuko katika eneo la tukio, lakini sasa tumeamua kuondoka kwa sababu tayari kumekuwa kiza kikubwa na hatuwezi kuona chochote. Lakini bado inawezekana kwamba maiti nyingine hazijapatikana, bado zipo katika eneo la tukio. Lakini vile vile kuna watu ambao wameokolewa hai bado tumewapata na wao halikadhalika wamo. Kwa vyombo vilikuwa vingi, lakini kwa chombo ambacho sisi tumepanda basi tumepata maiti karibu 15, wakiwemo wanawake wengi zaidi kuliko watoto wadogo. Lakini pia tumepata watu ambao wako hai kiasi ya 10 mpaka 13, lakini vyombo vilikuwa vingi na sasa hivi hakuna chochote kinachoonekana baharini kwa sababu ya kiza ambacho kimetanda katika eneo hili. Baada ya kuzungumza na hao watu ambao wamenusurika na hii ajali, walisema kwamba chombo chao kilikuwa kimekumbwa na upepo mkali na ilisababisha kwamba kiwe kinayumba sana huku na huku. Kimeyumba kama mara tatu. Kwa mmoja amefanya naye mazungumzo, anasema mara ya tatu baada ya kupitwa na chombo chengine kidogo kilizidiwa na hatua za kurudi tena, kikaenda moja kwa moja kikazama. Wananchi wa kawaida, watu wenye vyombo vya baharini, lakini watu wa bandari pamoja na kikosi cha uokozi cha KMKM ambacho pia ndio kipo kimeshiriki pamoja kufanya uokozi. Hadi sisi tunaondoka katika eneo hili la tukio, lakini bado tumeziacha boti mbili za KMKM zikiendelea na hilo zoezi la kutafuta wale ambao wanahisi wanaweza wakawapata.
Mheshimiwa Hamadi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kutumia kanuni ya 47 kutokana na ajali ya meli iliyotokea Zanzibar hivi sasa ambapo watu 200 inasadikiwa wamekufa na ndani yake kulikuwa na watoto wasiopungua 30. Naomba kwa idhini yako Mheshimiwa Spika, kwa busara zako turuhusu bunge lako lipitishe tu matumizi ya waziri hii session ya kuwind up yeye tumsamehe. Niombe wabunge wenzetu watuunge mkono ili tupate nafasi si wengine tutoke tukaweze kujadili namna gani tunaweza tukashiriki katika msiba huo mkubwa. Naomba Mheshimiwa Spika utumie busara zako. Naomba kutoa hoja samahani.
Mheshimiwa, kwa mujibu wa kanuni hiyo anayesoma ni ile kanuni ya dharura, kwamba ikifika kanuni ya dharura hile ni kwamba wanasema tuahirishe shughuli tujadili jambo la dharura. Na bahati mbaya tumeitumia hii kanuni vibaya wakati wote. Madhumuni ya kanuni hii ilikuwa, kwa mfano tunaendelea sisi na shughuli zetu hapa, mwenzetu mmoja anakuja huko anaambiwa pale Chamwino kuna ajali imetokea, watu wengine wamekufa, wengine wanahitaji damu, wengine wanataka usafiri. Kwa hiyo anasimama, tunaamua sasa, jamani, kumbe tuahirishe, wenzetu tuende huko tukawasaidie, wenye kutoa damu waende, wenye kutoa magari yao waende. Ama kuna moto mahali hapa hapa, tunaamua ili tuondoke. Sasa swala hili lililotokea ni kweli ni kubwa kubwa sana, linatisha. Hata serikali yenyewe urefu wake haijui. Sasa mimi nilikuwa nafikiri kwamba tumalize kazi hii, wakati huo serikali inafanya kazi ya kutafuta habari halisi zilizoko kule, halafu tutafanya maamuzi kama wenzetu wengine, nyinyi inabidi kusafiri kesho au siku huu tutafanya. Vinginevyo inaitwa nini, tunafanya kitu ambacho hatuna uwezo wa kufanya chochote. Hivi sasa tumetoka kuongea na waziri anayehusika na mambo ya dharura kwamba mwekeni mtu wenu atuambie kinaendelea nini kule na nini kimetokea kusudi tufanye maamuzi. Pengine nyewe watu wa Zanzibar mtatakiwa pengine kwenda Hiyo ndio itafanyika na ofisi yangu itabidi wasaidie kufanya nini, kwenda. Lakini kwa hivi tunavyofanya sasa, tunafanya nini? Mkienda mnakaa mnafanyaje? Mnapiga simu tu au inakuwaje? Ndio ukweli wenyewe ndio huu. Sasa hivi tumemaliza kuzungumza na kwamba serikali inawasiliana na kule kilichotokea nini, kusudi mimi nifanye maamuzi hapa. Na kama mtakwenda mimi itabidi niwasaidie kwenda. 25.
Eze wewe binafsi kwa kuongoza mjadala huu kwa umahiri mkubwa. Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru Mheshimiwa wenye viti wote.
Kuiondoa hoja yake kwa kusimama mahala pake na kusema ninaomba ruhusa ya kuiondoa hoja, na papo hapo Spika ataliuliza bunge kama linaafiki hoja hiyo kuondolewa, na inapotokea wabunge walio wengi watakubali, Spika atasema hoja inaondolewa kwa idhini ya bunge, na hoja hiyo itakuwa imeondolewa na bunge litaendelea na shughuli inayofuata. Mheshimiwa Spika, utakumbuka muda mfupi kabla tujaingia kwenye ukumbi wa bunge ulituita mimi na naibu waziri ukataka kupata maelezo. Nilikupa taarifa ya kazi inayoendelea na nilikujulisha kwamba kamishna wa polisi Zanzibar tayari yuko katika eneo la tukio na anaendelea kutupa taarifa ya kinachoendelea. Ulitupa maelekezo kwamba tutoe taarifa kwa muda mfupi inavyowezekana ili tuweze kuwahi kushughulikia tatizo hilo, lakini pia wewe uweze kushughulikia usafiri wa watu wa Zanzibar watakao kwenda kusaidia. Baada ya kuona mtiririko wa utoaji mada wa naibu waziri, nimegundua kwamba muda ulioelekeza tutumie hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na kuomba ukubali kwamba tuahirishe kikao hiki ili tuweze kushughulikia jambo hili na kuweza kusaidia wenzetu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja hii imeungwa mkono. Sasa nitawahoji wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Naona wote wameafiki. Kwa hiyo waheshimiwa Bunge, nitaahirisha kikao cha Bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi, lakini wakati huo huo naomba kamati ya uongozi, kwa maana kamati ya wenyeviti wa kamati zote ikutane sasa hivi.
Baadaye nikapata simu kwamba vyombo vya uokozi au vya uokoaji ni vichache sana vilivyopo. Kulikuwa na meli moja tu MV Victoria, Kilimanjaro sorry, ambayo ni kubwa, haikuweza kufika pale kuokoa watu. Lakini cha kusikitisha hata zile boti za KMKM nazo hazikuweza kuokoa watu. Wakati meli ilipozama kulikuwa na watu 8 ambao walibahatika kukaa juu ya meli. Hao waliokolewa haraka. Inasadikiwa kama watu 20 mpaka 25 ndio wameweza kuokolewa kati ya watu wasiopungua
Na nilibahatika kuongea na makamu wa pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kumweleza namna bora ya kuweza kupambana na majanga kama haya yakitokea. Na kwa kuwa serikali yetu mpaka sasa, hili sio swala la wanasiasa, sio swala la kirasimu, ni swala la wataalamu. Sasa tukigawanya haya matatizo yaliyotokea, inabidi kuwa na utulivu. Wakati wa utulivu, watu wachache wanafuatilia taratibu, kwa sababu tukisema tu tunakimbilia Zanzibar kwenye tukio sasa hivi, hakuna utaalamu wa kuokoa chochote.